Kama mlivyosikia ni kwamba haya ni mapambano ambayo sisi Chadema tutayaendesha. Tutaendesha mapambano haya kwa njia zote, kwa maana ya ndani ya nchi na nje ya nchi yetu. Tunaendesha mapambano haya mahakamani, mnaona mawakili wetu wanavyopigana kuhakikisha kwamba tunapata haki. Tunaendesha pia mapambano haya nje ya nchi. Mmesikia wakili Bob Amsterdam na kampuni yake nje ya nchi, tumeipa pia kazi ya kufanya kimataifa kuhakikisha haki yetu inapatikana. Na katika hili tunapenda tuwashukuru sana mawakili wetu wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunapenda pia tuwashukuru sana wanachama wetu ambao wanajitolea mara zote kuja hapa kwenye kesi mbalimbali zinazohusu chama chetu. Tuendelee kuambia waendelee kupambana na wawe wavumilivu, na hatutaki kuingia kwenye mgogoro na migongano isiyokuwa ya lazima na mahakama. Mahakama lazima ijue kwamba hii kesi ni kesi yenye interest kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Lissu ni mtu mkubwa, ni mwenyekiti wa chama kikubwa ambacho CCM hawezi kushindana nacho. Lazima watumie mahakama, polisi, sio usalama wa taifa kushindana na sisi. Kwa hiyo hii kesi ina interest kubwa, lazima watu waje wengi. Kwa mahakama wakati mwingine inapopanga hii kesi, isipange kesi kwenye vyumba vidogo ambavyo vinatuletea ugomvi unnecessary. Wapange hii kesi kwenye vyumba vikubwa ili watu waje kwa wingi zaidi wasikilize kesi na hata vile walivyofanya last time, hii kesi lazima ianze na yenyewe kuwekwa kwenye mitandao ili watu wengi wasikie na haki ionekane na umahiri wa mawakili wetu na hao mawakili wa serikali uonekane. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kifupi nataka niwaambie wanachama wetu tunawashukuru. Chama chetu kiko imara, mapambano yetu ya no reforms no election yanaendelea kwenye mahakama, nje ya mahakama, na kazi iendelee kama kawaida ya kupanga chama na kuendesha mapambano. Hatukati tamaa, haturudi nyuma, hatutikisiki. Mapambano ndani ya nchi, mapambano nje ya nchi, mpaka kieleweke. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.